Soka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, Dominic Salamba. Tutaenda kuangazia mambo mbalimbali ambayo yamejili, hususan timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo ilipata sare na Ethiopia na baadhi ya mambo mengi sana yakiendelea. Mambo vipi?
Salama za kwako?
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Tuanze hapa. Watanzania wengi wamekuwa, midahalo imekuwa mingi, maanake tumepata sare na Ethiopia kwenye mchezo kutafuta kufuzu AFCON 2025, na watu wengi wamehusisha paka kuwa kuna nafasi baadhi ya wachezaji wa Tanzania wazao kwenye ligi yetu hiyo hiyo ya kwao wenyewe wanacheza specific kama ilivyokuwa kule kwenye nchi zetu za Waarabu ambayo magolikipa ni wazawa, na sisi tufanye hiyo. Kwa hiyo kama mchambuzi, unaona hiyo itatusaidia sisi ili kikosi chetu cha taifa kiwe bora?
Haina msaada wowote na haina msaada kwa sababu sio tatizo la msingi. Hiyo shida ya sisi tunapenda kufurahia matokeo na sio kufurahia kutengeneza mchakato ambao utakuja kutupatia matokeo mazuri. Tumekuwa ni watu ambao tukifurahia zaidi kuona vitu vikitokea pasipokuwa na hata awareness au hata kufikiria au hata kuwaza vinakwenda kutokeaje. Ishu ya kuwa sio na magolikipa wazawa sio na nini haina msingi wowote kwa sababu ligi timu zinasajili kwa maana ya kiushindani. Leo hii ukimwangalia Diarra anacheza pale Yanga si kwa sababu yeye ni Burkina Faso, ni Mali, ni Msenegali, anacheza pale Yanga kwa sababu ni ndio kipa ambao ana uwezo wa juu wa kuweza kucheza. Kuna kipindi Simba alikuwa anakaa Ismail golini na walikuja makipa wengi wageni, lakini wakashindwa kumtoa kwa sababu alikuwa anadeserve kuwa pale. Kwa hiyo kama mtu anakuwa anaweza ku maintain kiwango chake akawa na discipline, anaweza kupata nafasi. Na hawa wageni wanapokuja wanakuja kutusaidia kuleta ushindani. Wamekuja makipa wangapi Simba wa kigeni, lakini bado walikuja wakashindwa kudaka kwa Aishi Manula. Wamekuja walinzi wangapi wa kushoto kwenye upande wa Mohamed Hussein, lakini bado wakashindwa kumuondoa kwa nafasi yake. The same na Shomari Kapombe na wengine wengi. Kwa hiyo kikubwa tu ni watu kujitambua. Haya mambo ya kwamba sijui wazawa na nini haiwezi kutusaidia kwa sababu timu zipo kwa ajili ya kutaka matokeo. Kwa hiyo mimi siamini, kikubwa tu ni kuangalia tunakosea wapi. Hicho ambacho naona mpaka sasa ni kwamba tunakosa kuwa na misingi imara na njia sahihi za kuweza kutengeneza timu ya taifa. Imekuwa ni timu ambayo inaitwa kwa sababu kuna tournament fulani, kuna mchezo fulani, kwa watu wanaita, wanajikusanya, waende wakacheze, tushiriki, tuweze kushinda, pasipo kuangalia tunashindaje. Leo hii ukiangalia hakuna mipango yoyote madhubuti ambayo inaonekana, mipango ya muda mfupi au muda wa kati au muda mrefu kuhakikisha kwamba timu yetu baadaye inakuja kuwa na ni timu endelevu. Mathalan tu kitu kidogo sasa ukiangalia tunakwenda kuandaa michuano ya AFCON 2027 tukiwa ni miongoni mwa host sisi Kenya na Uganda. Leo hii ni mwaka 10 na ngapi? Na 24 nakwenda mwishoni, almost bado mwaka mmoja na kitu, miaka 2. Mpaka saa hizi kuna kitu tunakifanya kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu ya taifa ambayo itakwenda kucheza hizo finali. Kwa sababu sisi zile hatuwanii, tunaingia direct kwenye finali kwamba tutakuwa tunakwenda kuhost. Nini kinafanyika? Nchi nyingine unakuta wanaanza mapema, waangalie Spain mpaka saa hizi. Timu hii ambayo unaona leo wameanza kuitumia imetumika miaka 3 nyuma wakiwa naiandaa mpaka inafika hapa inachukua ubingwa wa Euro. Hawakuangalia matokeo, hawakuangalia renki, wao walikuwa wanaandaa timu. Kwa nini leo hii tusianze kuandaa vijana wetu hawa hawa ambao wako Simba, wako Lipuli, wako Yanga, wako wapi? Tukachukua vijana ambao tunajua pengine wana miaka 20 mpaka miaka 23 au miaka 24, tukaamini huyu wa 24 mpaka 2027 atakuwa miaka 26, huyu mwingine atasogea, tukaenda kuwatumia. Kwa hiyo tukawa tunaingia kwenye hii michuano kama ni ya kuwania FIFA, kuwania si kombe la chani, kuwania si AFCON, ikawa ni sehemu ya kwenda kutengeneza uzoefu. Kwa nini tusitengeneze mazingira mazuri na hizi timu kubwa kwa wale watu ambao tunawahitaji kama kina Chasambi, kina Mzize, tukahakikisha kwamba walau wanapewa nafasi ya kushiriki ili pengine waweze kuja kuwa mdau kwa timu ya taifa. Hakipo mpaka leo hii. Bado timu inaitwa, wanaitwa Kongo, wanaitwa kawaida. Haya, itafika 2027 unakuta mtu kama pengine Mzamiru Yassin au Sudathir Yahya kafika eneo ambalo hawezi kukusaidia, umchukue mtu mwingine ambaye haukumwandaa, utafika wapi? Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi tunavikosa vya msingi. Bado hatujakuwa na dhamira ya dhati. Mambo mengi tunafanya mazuri, lakini katika eneo hilo bado hatujaamua, na kuwekeza kwake maana yake ni eneo ambalo linahitaji muwe na mipango ya muda mrefu, sio chini ya miaka 5 mpaka 10, ili baadaye muje kuwa na picha ya jumla. Leo waangalie mfano tu mdogo, ukiangalia hawa Sudani, waangalie Ethiopia, ni mataifa ambayo yamekuwa hayana utulivu, lakini ona wanavyo struggle kutengeneza timu zao. Ona Al Hilal ya Sudani iko Tanzania, ile yote ni ku maintain kitu. Kwa sisi tulikuwa tunaweza kuanza kuandaa mazingira ambayo kesho kesho kutwa tukawa na timu ambayo itakuwa ina mwendelezo. Lakini je, tuna plani gani ambayo tumezijenga kuanzia kwenye soka la vijana?
Ukiachilia mbali hii ligi ambayo ya vijana ambayo kimsingi angalia hata ichezeki, mara sasa hivi ambazo kuna World Cup, mara kuna hiki, mara leo ipo, kesho hakuna, timu B mara zipo. Yaani hakuna mpango mkakati ambao unaonekana. Kwa kipindi ligi unaiona inatokea ya timu za vijana, inakuja inapotea. Sasa haya yote ni mambo ya msingi. Kwa kipindi ilikuwa ni lazima kila timu ya ligi iwe na timu za vijana. Ni mambo ya msingi yale, wekeza kwamba tuwe tuna under 20, under 17, na hata under 14. Iwe ni mandatory, timu zijikamue zifanye, lakini hao watu mkishakuwa nao, sio kuwa nao tu kwamba kwenye redio kwamba hawa wachezaji wa Simba, wa Yanga, wa Azam, no. Pale pana ligi ambazo zitakuwa zinaendelea kwa kila mwaka.